Mbele polisi wamekamata washukiwa watano wa genge la majambazi walioshambulia baa moja katika kaunti ndogo ya Matungulu usiku wa Jumamosi na kujeruhi waliokuwa wakijipa raha, huku mmoja akifariki papo hapo. Uchunguzi zaidi unaendelea kubaini chanzo cha mashambulizi hayo.
Genge la majambazi takriban wanaume 30 usiku wa Jumamosi walivamia baa moja katika soko ya Mukalwa, kaunti ndogo ya Matungulu, wakiwa wamejihami na silaha, ambapo waliwashambulia waliokuwa wakibugia vinywaji na kuwajeruhi na mwingine mmoja kufariki papo hapo.
Nilijua tu wawili, mmoja simjui jina, huyo mwingine namjua jina, najua tu Calypso jina yake hiyo tu moja. Walikuwa wanasema wanakuja kufanya revenge Mukalwa juu walijulikana wanauza bangi na chang'aa hapo juu kwa plot wamekomboa hapo. Walisema si ndio tulisema kwa assistant chief.
Mwathiriwa mwingine anauguza majeraha baada ya kukatwakatwa na majambazi hao katika hospitali ya Kangundo Level 4 baada ya mashambulizi hayo. Familia ya aliyefariki Robert Mbiti inalilia haki na imeitaka serikali kuingilia kati.
Area ya kwetu Sengani imekuwa hatari sana, na tunaomba usalama uchukue hatua ya kufanya patrol area ya kwetu na uchunguzi ufanywe, maanake ni area moja kali sana.
Kulingana na msaidizi mkuu wa chifu kata ndogo ya Sengani, Catherine Mwikali, kiongozi wa genge hilo ambaye alikuwa mfungwa jela ya Kamiti ni mmoja ya washukiwa watano waliokamatwa na maafisa usalama Tala siku ya Jumapili wakiwa wamejifungia katika chumba eneo hilo.
Hatutakaa na watu wa aina hiyo katika area yetu. Ni vibaya sana kukaa na watu wakiwa hivyo, wakiwa ndani ya wananchi, kwa sababu hiyo kitendo sio kitendo ya mtu binafsi, sio kitendo ya mtu, ni kitendo ya unyama, na watafanya tena, na tuko na wao na hatutalala.
Kulingana na chifu huyo, washukiwa wataelekea mahakamani baada ya uchunguzi wa polisi kukamilika. Wakazi wameombwa kuwa makini wanapokuwa katika hali ya kujivinjari na wametakiwa kuripoti visa vyovyote sawia na hiki. Caroline Kimwele, KUTV.
Na tukiachana na hayo, watu 88 wamepatikana na korona kutoka kwa sampuli elfu